Hujamka mpaka sasa hivi. Ah. Dato! Dato!
Naam, mke wangu.
Una raha gani ya kulala mpaka sasa hivi?
Nakuja mke wangu, niko nimeamka hapa azizi wangu, nakuja.
Basi ndo utoke nje. Hivi hujui kama kumekucha?
Haya.
Ndo utoke uje unipe la kusuka hapa, maana nywele zenyewe nimeshachoka kufunga makonga kila siku.
Sasa mke wangu umeamka hata uwanja hujafagia. Sasa ndio nini sasa?
Nifagie uwanja kwa hela gani ya chai uliyoiweka hapa? Maana hata chai yenyewe hata haijapikwa.
Ila chai kitu. Kwa uwanja siku hizi nao pia nakunywa chai uwanja pia siku hizi.
Haieleweki. Ah, nishakuzoea.
Mke wangu nishakwambia nipende kama nilivyo na hii hali yangu jamani.
Sasa unataka upendweje? Hapa kwenye kila siku nasuka makonga mimi.
Nipende
Wenzangu kwa wanasuka nywele zina wanapendeza hata kama watu hao hata hawana hela, lakini wewe
mke wangu, ipo siku tu. Kwani shida ni nini?
Kwanza ulivyonichukua kwetu ulinikuta hivi mimi wewe? Ulinikuta hivi?
Mke wangu ilikuwa hivyo hivyo, ilikuwa hivyo hivyo, mwili wako minyama nyama hivyo hivyo.
Ah, naomba tu wewe ukunikuta hivi. Kwanza nikaenda kwetu mamangu atanishangaa.
Ah, astaghfirullah.
Sikuwa hivi. Mimi sio kufunga makonga. Ah, mwenzangu aka.
Mke wangu, muogope sana Mwenyezi Mungu. Muogope sana Mwenyezi Mungu.
Sio nimeogopa Mwenyezi Mungu mimi ndio namuogopa, lakini wewe aka.
Mke wangu, leo kesho mimi nije kufanikiwa, wewe hapa ndio baba wangu wa kushoto.
Mimi kila siku makwapa yanauma na nanyua nasuka makonga, nasuka makonga mimi kusuka tena hapa inabidi unipe hela baadaye.
Basi mke wangu jamani, basi.
Hebu ngoja kwanza niache kwanza niende tumalizie kujifunga kwanza hizi nywele.
Sasa mke wangu, vipi kwanza kuhusu kwanza ilikuwa na kazi yako ilikuwa unaifuatilia? Sasa hivi mume wako kama sasa unavyoniona hapa sina mambo tena. Ile kazi yako vipi?
Kazi ndio hivyo hivyo. Nimeambiwa nisikilizie kwanza. Watanipigia, wataniambia.
Sasa wewe umewapigia?
Mimi sijaambiwa, nimeambiwa watanitafuta. Sasa ushaambia.
Unafanya nini? Wewe ndio una shida, wapigie simu mke wangu utashinda.
Ni wapi? Hivi wewe umefika pale, wamekukaribisha mpaka ndani. Wanakwambiaje? Dada, wewe jina lako fulani fulani, nikaambia haya, sisi tutakupigia simu. Haya, wewe nianze kuwatafuta sasa hivi, sitaonekana mimi msumbufu.
Ila mke wangu wewe unanipenda lakini.
Kwa hiyo nawe umekaa miguu umenyosha miguu juu mpaka sasa hivi, mtoto wa kiume unasubiri mimi kazi ije ili unatakiwa nawe utafute nawe hela nyingine.
Sio hivyo, sio hivyo. Sawa, lakini mke wangu si unanipenda? Hebu niambie kabla.
Ningekuwa sikupendi singefunga ndoa na wewe hapa. Tusingekuwa pamoja hapa.
Basi mke wangu, basi hali yangu basi pia basi ipende pia hali yangu.
Yaani wewe nyumba yenyewe ya ulisi. Haya, unataka nisubirie hali gani? Nyumba sikakuachia babako, hii umejenga mwenyewe hii. Si ya ulisi. Na hapa mzee wako angekuwepo tungeshafukuzwa. Tunaenda kwenye kukaa kwenye makuti.
Yaani mke wangu inavyoonyesha wewe, akija mtu ambaye ana hela kidogo, mke wangu wewe, mimi wewe unaniacha wewe.
Ah, we.
Nishaona dalili.
Amna, mimi sijamaanisha hivyo.
Nishaona dalili tayari.
Mimi sijamaanisha, yaani sijamaanisha kabisa. Sijamaanisha hivyo. Yaani wewe unavyoniona mimi, lakini mimi siko hivyo. Mimi nakwambia wewe nawe utafute kazi.
Mke wangu.
Usitegemee mimi sasa nisipo hivyo tunakula nyasi humu ndani.
Mwenyezi Mungu katuumba. Kipo siku mimi fungu langu lipo. Kwa nini
Fungu gani ilipo unalala mpaka sasa hivi saa 5 saa hizi, yaani mtoto wa kiume unalala hapa.
kila binadamu analala?
Ndio unalala, kuna wastani wake. Sasa hivi nawe utafute, hata kama una kazi ungeenda kupasua pasua hata kuni upate 5,000 huko.
Sawa mke wangu, ameisha basi.
Hasa hapa kama sasa hivi tunaangalia na watu tule sasa majani hayo.
Yameisha mke wangu.
Chai haieleweki mpaka saa hizi. Tule majani.
Mke wangu, sisi mke wangu tunapendana, upendo kwetu sisi ndio yani kila kitu. Tule tusile, muhimu tunapendana. Kuna shida ni nini baby?
Upendo gani huu wa namna hii? Yaani mwenyewe ni Yesu wangu Mungu wangu, sijai kuona upendo wa namna hii mwenzangu.
Basi yameisha mke wangu, yameisha.
Aka.
Mshindi wewe, maana ukianza kuongea akamwambia hapo wewe malizi, ndio shida yako.
Sio simalizi, mimi nakwambia ukweli, nakwambia ukweli. Sio kwamba simalizi. Ah, mwenzangu nimechoka hiari. Ah.
Ah, si yenyewe bana, nyewe bana, nyewe bana, nyewe wasichana nyewe shida tupo.
So wasichana, nyumba yenyewe ya ulisi hujajenga mwenyewe. Angekuwa mzee wako pana hivi tushatimuliwa tungeka kwenye hata kama ya sasa wewe unategemeaje cha mzee wako, kwani usitafute cha kwako?
Hiyo hiyo nyumba ya ulisi ndio inakuwa wewe mjini hapa. Ah.
Sasa hivi ungekuwa na kwako hapa. Haya, kwa mfano sasa ndo ndugu akakuchachamalia, tunataka hiyo nyumba utawafanyia nini?
Imeisha mke wangu, imeisha.
Mjanja wewe. Mke wangu ameisha tena.
Kwanza angalia wajinga wale. Soma rafiki zako wale. Yaani Mungu wangu, asubuhi asubuhi kwa watu hapa.
Sasa mke wangu, shida kwani iko wapi?
Eh?
Shida iko wapi?
Hivyo tata chai wamekunywa wale.
Dunia sasa hivi bila marafiki hatuwezi kwenda kokote.
Marafiki gani? Ungekuwa na marafiki wa maana sasa hivi ungekupo mbali.
Ah, basi ashafika basi mke wangu ashaisha.
Ah, shemeji.
Ese
Ah, ndugu zangu, shule
Shemeji. Mambo shemeji.
Poa.
vipi?
Mzima.
Asalamu alaykum jamani.
Mzima.
Ah,
Oa, Doto.
Waalaikum salam.
vipi damu yangu?
Yeah.
Hapo sana ndugu yangu.
Bwana, tule sawa.
Mwana mnakula kula upepo bwana.
Bwana kuna kiti pale, chukua kiti pale.
Watu wanapenda.
Ah, haina haja ya kiti mwanangu.
Ah, kweli?
Sisi tutakaa tu hata hapa hapa. Shemeji, mbona unaondoka?
Karibuni bwana.
Shemeji wapi tena?
Mbona tukimbia shemeji yetu?
Mke wangu jamani, sinajua tena mke wangu naye bwana anaumwa umwa kidogo hapa.
Eh. Anaumwa.
Anasumbuliwa na tumbo tangu juzi, siku ya tatu sasa hivi hapo.
Eh.
Hospitali kote nimeenda huko.
Tumbo la nini?
Pole sana, pole sana.
Chango au ana mimba?
Si mimba, nahisi mimba.
Sasa kwa nini msingepima mimba jamani ndugu yetu?
Mimba sasa haionekani.
Ah, tatizo hilo.
Sasa sijui kaka, si ya si ni si Waswahili waganga.
Kwa sasa kwa mtaalamu.
Mtu waganga.
Kweli unakuta washamtengeneza bwana.
Watu kwa mtaalamu umeenda?
Ila mimi na mwanangu mmoja namjua, mwanangu Tegeta pale.
Na
Eh, ana dawa alinitengenezea dawa, si unaona hiki.
Wewe ni mtaalamu hatari.
shida nyinyi ndugu zangu nyie, mimi nachonichanganyia mjaoa mpaka leo.
Mtaalamu na mtaalamu.
Na shida yenu nachonichanganya hicho.
Ah.
Wewe ni maisha yako kwa magumu hapa.
Koa mchezo mwanangu.
Eh?
Ndugu yangu mimi hapa nakula upepo na mke wangu, nikiingia ndani humo fresh. Yenyewe ndugu zanguni eh.
Wewe ni la kubadilisha.
Umemuona asubuhi? Asubuhi umemuona kwanza? Hapo hujamuona asubuhi.
La nyama ubadilishe mwanangu. Kazi moja unakuja na mwanamke mmoja au unaota mwanamke mwingine cha nje.
Ah, bwana kusema kweli mimi sina mwanamke wa mimi, mke wangu nampenda sana mke wangu.
Unazingua kwa mdada mmoja hivi anakukubali kweli.
Unazengua sasa hapo. Inabidi uwe nje.
Yupo huyo.
Kwa mdada mmoja anaitwa Tina hivi.
Ah?
Yupo juu vile cheupe kizuri.
Mshangazi huyo.
Ah. Mtoto
Ah!
Wewe tu.
ana nyama. Mtoto akuzingatia wewe mwanangu, maisha hujachoka mwanangu.
Wewe chepuka.
Bwana mimi bwana sasa hivi mimi mke wangu bwana ndio kila kitu kwangu.
Chepuka kidogo.
Ndio ananisaidia. Ila za kula kula nanipa. Yaani
Sasa
Au sio?
mimi
uone huo mwanaume unafanyaje vitu kama hivyo babu?
sasa ndugu zangu nitafanyaje? Mimi siwezi kurudi nyuma tena, mimi
Ujiongeze mwanangu.
Wewe jiongeze.
siwezi kurudi nyuma nilikotoka tena. Wanawake magonjwa mengi sasa hivi.
Nenda kule pale akishua yule pale, yule pale akishua yule, ukienda pale fresh.
Maisha yamenyoka mwanangu, unaweza au kubeti mwanangu, shai kubeti kwanza.
Eh?
Ah, kubeti bwana kitambo.
Ah.
Mimi sasa hivi nimeacha masuala hayo.
Meza kuchulia mikeka mwanangu, sisi tunabeti mikeka inaenda.
Ah?
Wewe jaribu.
Unapata amini ninavyokuambia, mikeka inaenda kweli mwanangu.
Shingapi?
Jelo tu kwa jelo mwanangu, unaweka timu zako 10 au timu zako 2.
Kwa jelo, kwa buku, buku mbili, timu zako 20.
Nashinda laki, laki mbili.
Kabisa hii uhakika hiyo.
Ila ndogo hizo mwanangu, au madogo.
Sasa hapo mke wangu kasema anataka hela hapa kwenda kusuka hapo. Sasa ni beti kabisa nishinde.
Yeah.
Jaribu leo.
Kavipi leo uje mtaani kule?
Simu sina tatizo, sasa simu sina.
Au wewe unakuja juu kule, kuna vibanda vya kubeti vingi ujue.
Nije kule kati.
Eh.
Wewe ukija kule mitaani kwetu mwanangu fresh.
Wewe njoo kule fresh.
Maana siku hizi hatukuoni kabisa kule uingie mwanangu.
Ah, bwana bwana bwana.
Au
Kweli ndio imekukamata.
Mtoto wa Tanga huyo
Ah.
ah, sasa namuona mashallah shemeji.
eh. Mtoto wa Tanga minyama kibao, mtoto wa Tanga
Eh.
Ah, ongera lakini jambo zuri.
bwana, hataki nitoke.
Shemeji. Shemeji mashallah.
Nikiamka nipo zangu nje hapa na mke wangu tunapiga story.
Eh.
Msosi hatuna, tunakula upepo, tutafanyaje tena ndugu yangu? Eh, maisha yanaenda.
Haya bwana.
Eh.
Eh, ndugu zangu.
Umepatia.
Ah, si hapa. Sema ndio ikoje sasa nyinyi sasa hivi wapi ndugu zangu?
Sasa ndio hivyo tulisema tuje kucheki maana tukamtani mtani hapo tukasema ngoja tukamcheki mwana mtu wetu.
Tupo huko. Maana kwa jamaa upo kimya kule
Ah.
Na tuzi tukakukuta nje hapo.
urudi maskani.
Bana ndugu yangu niko bwana. Namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama, siumwi, ila mtoto wa Tanga tu. Ndio kila kitu sasa.
Jambo jema sisi tukuja
Ah.
Au si basi nyinyi bwana
kukusalimia tu ndugu yetu. Sisi
We
Nashukuru ndugu
msijali.
Doto,
wakaaji.
yangu.
Na mke wangu.
zile nguo chafu za jana umeziweka wapi?
Nguo chafu tena mke wangu. Hebu ngoja basi ondoe kwanza hawa basi mke wangu na kuniaibisha tena mke wangu ndugu zangu.
Oa siku tukuache kwanza.
Imekuwa tena.
Oa.
Ndio uje huku.
Hizo nguo sio zangu ndugu zangu ni bwana.
Mwanetu oa. Poa, siku tukuache bwana Doto.
Basi baadaye bwana.
Haya bwana.
Eh, mke wangu. Mke wangu hauna adabu kabisa mke wangu yani. Mke wangu kwani wewe kwani yani kwani mke wangu yani mimi nifue mke wangu. Hebu njoo kwanza huku nje kwanza. Mbele na rafiki zangu.
Wewe sinakuita huku ndani au maana unisikie?
Hebu njoo hapa. Hebu njoo, hebu chukua ndoo njoo hapa kwanza. Yaani mimi mbele rafiki zangu nguo chafu, yaani mimi nifue. Posa nimetoa hata kama posa yangu 100,000 lakini ile pia ni hela. Sasa. Wanawake shida sana. Njoo bwana. Ah.
Nini bwana tunakimbizana kimbizana kama watoto wadogo?
Hebu njoo kwanza hapa, njoo kwanza hapa, njoo kwanza hapa nikuulize swali. Hebu kaa chini.
Maswali utakuwa nayo wewe.
Posa nimetoa sijatoa?
Hebu nenda kwenye swali kamili, sinaweza kuuliza vitu ambavyo sivielewi.
Posa nimetoa sijatoa? Mke wangu mimi kila siku nakwambia, nipende na hali yangu. Mbele ya rafiki zangu wanaongea kitu kama kile hivi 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 kweli ni haki?
Hivi wewe una akili timamu kabisa? Marafiki gani waliovuta bangi?
Wanakushauri kwenda kubeti. Na wewe unataka ukacheze kamari. Si ndio unachokitaka?
Mke wangu.
Hivi wewe baba yako angekuwa naye na beti enzi hizo, angekuwa na mjengo kama huu hapa?
Mke wangu usiojua sawa na usiku wa giza.
Sio nisilolijua ni sawa na usiku wa giza, ndio nakwambia wewe ndio ambalo ulijui.
Sikia sasa nikwambie. Sikia nikwambie mimi hawa kwanza hawa nawaona hawa. Huyu Swino na mwenzake Chile. Wale vitu tumekutana huku huku tu.
Mmekutana wapi? Hamna kitu, wanakushauri upumbavu tu, hamna chochote mnachokiongea. Na usipojiangalia vizuri, aha, naona akili itaelekea huko huko.
Mke wangu nisikilize, sikia sasa.
Hujui wale hawajaoa, hawana wake, asubuhi asubuhi kwa watu. Haya wewe ulioa.
Mke wangu, narudia tena, usilijua sasa usiku wa giza. Mimi na mwanangu huyo mke wangu, na mwanangu sana mchizi kichizi.
Wewe mwanao umpate wapi? Una wewe ndo hao hao.
Musa Madevu. Mtoto wa Arabuni Musa Madevu.
Madevu gani? Kwenda huko. Wewe una
Sikia mke wangu, mimi na rafiki yangu anaitwa Musa Madevu. Tena mke wangu uje, mke wangu je, wewe mke wangu wewe hapa siri nimekana muone je muda mrefu. Sasa kama sikwambia sasa nakwambia sasa.
kwa marafiki gani bwana? Marafiki wenyewe tunawaona hapa. Wanakuchezesha kamari. Nenda kacheze kamari.
Kwanza mimi mwenzako muda wowote.
Utaliwa mpaka nguo hizo.
Muda wowote mke wangu zangu mbele. Huyo mwanangu Musa tayari sasa hivi
Mbele labda ufike mpaka pale au barabarani.
mke wangu.
Mbele ipi unaenda wewe?
Mke wangu maisha yanabadilika muda wowote. Mimi na mke wangu hapa nje hapa mke wangu.
Maisha yaweza kubadilika kwa kukaa tu. Watu wanapambana.
Jiandae twende. Mimi siongei sana. Shida yako mbishi. Hebu niandae twende.
Nijiende niende wapi?
Twende kwa mwanangu Musa Madevu.
Wewe una rafiki wewe?
Leo mchana tunauona huko, usiku tunauona huko. Na pale kwanza hamna si ugali na kama sisi tunavyokula. Pale kwanza mchana lunch, si ndo lunch. Pale pilau, si mikoko kuku mikachumbari.
Usiniambie mume wangu. Kweli?
Jiandae tuondoke. Hiyo inaja hata kupiga simu Musa si unakuja. Mimi nikifika pale kwanza yule kwanza mlinzi kwanza anipingi.
Wewe ngoja ngoja na
Tuondoke, mlinzi anipingi. Wewe mwenyewe shahidi. Musa Madevu, mwanangu Madevu. Ah, leo mchana mke wangu anikukuza mbali bwana.
mume wangu nipe dakika 5 tumeingia bafuni na kuja sasa hivi.
Mke wangu mimi nguo zangu ndo hizi hizi bwana. Ili Musa akiniona kama bwana, bwana Doto chukua laki hiyo.
Subiri niweke na mimi nionekane wa kishua.
Mimi nguo hizi hizi mke wangu. Musa Madevu.
Nisije nikakutia aibu.
Mwanangu anakaa gorofani. Ah, mwanangu tulisoma wote yule. Si inakuwaje? Kweli Mungu hampi kila mtu.
Mume wangu, sio tumekosea nyumba hapa.
Sasa hapana mke wangu, sasa sikiliza. Hapa ndo kwa Musa Madevu. Siwezi kukosea.
Ndo hapa.
Ndio humu humu ndani. Sasa cha kufanya mimi ngoja kwanza.
Unaona polisi hapa mguu wangu.
Nani?
Unapigwa bastola.
Doto. Njoo.
Ah, nani? Nani? Wewe nani?
Ah, kaka. Mimi Doto nijui?
Nani? Sikujui.
Nani pa Musa?
Musa. Anakuhitaji.
Musa! Mwambie Doto.
Nikwambie mume wangu lakini.
Aingie.
Mimi nakwambia Musa mwanangu, njoo mke wangu njoo. Wewe, mimi yule mwanangu nimesoma naye. Mimi nilikwambia. Hapa ndo mwanangu Musa Madevu. Yule kavaa miwani na ucheo. Umeona? Yule ndo Musa Madevu. Yangu kwa bwana watu bwana, tafuta hela mke wangu. Niombe dua tu. Niweze kwenda mbele.
Kuombea nao upate hela.
Kama Musa Madevu.
Oya mwanangu Doto.
Classmate yangu, classmate wangu, class yangu.
Niambie ndugu yangu. Vipi?
Ndugu yangu siku nyingi.
Shwari.
Bwana mke wangu huyu. Mke wangu.
Ah, vipi shem?
Safi.
Upo poa?
Ni anaitwa Glory.
Karibu sana bwana.
Mke wangu bwana nimekelea miwili sasa hivi katika ndoa.
Ah, shukrani. Jina zuri sana. Kweli? Sasa mbona uko nialika ndugu yangu hata uje kula ubwabwa?
Karibu kae. Bwana ndugu yangu bwana, mambo mengi ndugu yangu. Karibu mke wangu.
Ah, ndugu yangu, mambo gani hayo unanifanyia?
Mimi hapa nyumbani Glory mke wangu.
Mimi ndugu yako unajua.
Ah, wewe ndugu yangu bwana.
Hata kunipa mwaliko ndugu yangu. Ah, unakosea hivyo.
Ndugu yangu bwana nimeona.
Karibu.
Hey, kwanza ndugu yangu ule mlinzi vipi?
Ah, yule hana tabu, sema hajawazoea tu.
Ndugu yangu yani mimi nijui.
Ah,
Maana kama ndugu yangu ile simu yako hata ni picha yangu hauna ndugu yangu uoneshe bwana.
watu wengi kaka. Shemeji karibu bwana, jisikie uko nyumbani.
Asante sana siku.
Vipi? Familia wanasemaje?
Safi.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Karibuni sana.
Bwana mke wangu hapa ka mpole kama si kitunguu niseme kwa sababu wakati niko naye nyumbani huko yani kanisema kweli yani nini.
Kwa nini? Ah, jisikie nyumbani tu. Anakusema nini sasa jamani?
Yaani kanisema eti yo kuna marafiki waje kabisa bwana mwanangu Musa Madevu.
Ah, eh.
Ndio huyu ndo Musa Madevu ndo mwanangu since day zero. Tangu shule form 4, form 5, form 6. Ndio hivyo tu mke wangu, Mungu ampe kila mtu.
Karibuni, karibuni.
Bwana mipango yangu haijakaa sawa lakini naomba Mwenyezi Mungu ajalie ndugu yangu. Kwa sababu mke wangu kila siku bado kufanya bwana sigara tafuta hapo asubuhi na mke wangu kutoka. Umeona eh? Kwa ndugu yangu Musa bwana. Ile issue kwanza vipi ile issue nakwambia?
Ile issue bado haijawa tayari, ila ikiwa tayari tu ndugu yangu, muda wote mimi nitakujulisha.
Lakini bado siku bado wala muda bado wala tarehe bado.
Na nilikwambia kwamba popote utakapokuwa na shida usisite kuja kuniona.
Maskini shida. Shida sana. Lakini ndio hivyo.
Mimi ndugu yako niko vizuri bwana, wewe usiwaze.
Wewe ndugu yangu bwana. Sasa ndugu yangu mimi hadi ije hamna hapa, hamna toilet hapa.
Toilet ipo, unazunguka tu hapo nyuma.
Wapi? Ana na hivi sasa mbwa hamna huko shangu.
Hamna, amefungiwa.
Mke wangu vipi mtoto mke wangu si fresh salama lakini.
Amefungiwa. Shemeji yangu bwana huyu leo tu umenisahau mimi na wewe tu swaiba tangu huko nije kufanyia ubaya hapa.
Ah, sisi usahau ndugu yangu.
Hakuna bwana.
Sasa mke wangu mimi ngoja nichoone sasa. Wewe hapa jisikie huko nyumbani.
Bwana cha mwenyewe hapa.
Nakuja. Ya, kwani chakula si bado au si chakula tayari?
Chakula tayari, yani hapa, yani kama ndio umefika muda mwafaka kabisa.
Mimi naenda pamoja kwa nani kuna nani? Kwa nini
Sawa.
Wewe nenda kwanza toilet, ukija tunaingia hapa kula.
nakuja tu wewe. Au sio? Basi Musa anakuja mke wangu bwana huyu.
Haya.
Bwana muangalie Sheikh Musa bwana.
Nipo naye hapa shehe wangu, wewe kuwa na amani kabisa.
Musa Madevu. Nakuja baby sawa.
Sawa.
Umesema niende hivi?
Haya, nenda hivyo utakuta ingia kulia hapo.
Ah. Ah, sawa sawa.
Vipi shemeji yangu?
Naomba nikuulize.
Niulize.
Mume wangu kaniambia vitu vingi kuhusu wewe. Eti umesoma naye?
Nimesoma naye vizuri sana.
Sasa shemu, huu utajiri wote huu wakati unaupata alikuwa wapi?
Ha, sasa ukisema hivyo utakuwa unakosea. Sema hivyo unakosea kabisa.
Maana mimi nashindwa hata kuelewa. Wewe umefanikiwa, yaani umefanyaje fanya mpaka umefanikiwa, yaani umepata vitu hivi, yaani
Mungu tu kaniona akanibless. Na yeye wakati wake bado hujafika, ila ukifika atakuwa tu naye kama hivyo.
Hivi kwenye mjengo wako wote haukai na mke au watoto?
Hapana, bado sijaoa.
Bado hujaoa?
Bado sijaoa.
Oh, uko tu na walinzi tu hapa basi.
Nipo tuna linzi tu pale basi. Ndio kama hivi washikaji zangu wanakujaga kunitembelea.
Kwa hiyo wewe ofu yako labda lini unakupiga free
Ah, mara nyingi sana weekends kama hivi, yeah, weekend.
weekend, usafiri safiri.
Safiri na safiri mwisho mwa mwaka.
Sasa shem, kabla mume wangu hajaja, mimi nataka unisaidie namba zako za simu.
Ndiyo shemeji yangu. Ah, kweli. Hamna shida.
Hii hapa.
Hii hapa.
Hii inapatikana mitandao yote.
Muda wote tu.
Musa Midevu.
Kaka Doto.
Wangu Glory.
Mume wangu.
Naambiwa Musa Midevu.
Niambie ndugu yangu.
Sasa da.
Sasa Basi ndo muda wa kula huu ndugu yangu.
Basi Musa, basi nakaa ndugu yangu.
Tufanye mpango hapa tuingie tule.
Nitaenda kula mimi, ngoja nitaenda kula huko huko nyumbani kwetu huko.
Kwa nini sasa? Wewe umekuja ndugu yako tena usile hapa ndugu yangu?
Bwana nipigiwa simu ya dharura, je, ibidi kidogo niwahi.
Ah, ndugu yangu.
Mke wangu tutakuja siku nyingine, sawa eh?
Ah, tusifanye hivyo bwana.
Usijali Sheikh Musa, huyo
Tunakula tu mara moja wote hapa alafu ndo tufanye safari.
leo tunakuja tu ghafla tu, ila mimi baada ya wiki mbili mimi nitakuja tena. Ila leo ngoja kwanza.
Au kuna kitu nimekukwaza ndugu yangu?
Hamna, wewe ndugu yangu Musa Madevu, hamna shida, usijali.
Eh?
Sasa Sheikh Musa, mimi ngoja nikuache. Yangu tuondoke basi kwanza. Nyumbani kwetu tukapike, tukachukue vyakula tupike, tukachukue mboga tupike.
Sawa.
Ila sijapenda sana bwana ndugu yangu.
Sheikh Musa, mimi bana nakuja ndugu yangu, niamini mimi bana narudi.
Unaondoka bila kula kweli ndugu yangu?
Baada ya wiki hizo mbili. Kwa hiyo Sheikh Musa, bana, asalamu alaykum.
Niambie ndugu yangu. Salaam, karibuni sana bwana.
Basi mimi nipo bwana na mke wangu hapa.
Haya ndugu yangu, karibu sana bwana.
Bwana tuko pamoja ndugu yangu eh.
Jisikie uko nyumbani bwana hapa.
Haina shida shehe wangu. Haya bwana. Mlinzi.
Yeah.
Sasa naye ndugu yangu, yani umeamua kuniumiza na tumbo na fimbo yako. Unalipa kwani shilingi ngapi hapa ndugu yangu?
Sasa unajua mwanangu mimi ni mlinzi.
Yule mimi Musa mwanangu Madevu kitambo.
Nishakujua lakini usiwaze.
Sasa wewe ndugu yangu, wewe ndio kwanza hapo kazi yako wewe ulinzi. Lakini yani mimi nakuja hapa mimi sasa kunipiga piga na hivyo virungu vyako.
Mlinzi ndio kawaida yake.
Umeona ngoja
Mume wangu haya tuondoke.
Mlinzi ndio kawaida yake mlinzi.
ngoja mimi kaniuzu uje mlinzi. Umeona mke wangu?
Sawa.
Yeah.
Umeona wewe, angalia minyama.
Wewe nguvu unaipata gani?
Wewe angalia minyama.
Mlinzi ndio kawaida yake mlinzi.
Angalia minyama hii. Umeona minyama hii?
Naiona.
Haya, mimi nipo, ipo siku nakwambia njoo na mimi uje kwangu unilindie.
Yeah. Ila usiwaze, nishakujua. Moja pamoja.
Mume wangu jamani, siashia isha.
Mimi lazima nimwambie mlinzi.
Sijui
Usijali.
Kwa heri bwana.
gani hata tujala.
Pamoja pamoja. Safari njema.
Asante bwana.
Naomba balaa.
Sasa mke wangu.
No.
Vipi tena mimi nina njaa bwana.
Hivi ndo huyu ndo Musa Madevu?
Mke wangu mimi bwana uko njiani kote nakwambia uongo jua.
Kwa hiyo huyu feki. Hivi wewe mbona unapenda unakuwa hivyo?
Sikiliza, nisikilize. Huyo nimeona hapo. Umeona huyo kwanza mlinzi, huyo mlinzi nimeona hapo.
Mbona pale mmesalimiana Musa Madevu, mbona unashindwa kuwaelewa? Eh?
Huyo mlinzi sio hata yeye. Kuna mlinzi mwenyewe original naona kana tu sokoni. Huyo Musa mwenyewe Madevu sio Musa Madevu, Musa Madevu kwa zake, huyo Musa kwa zake Omani.
Kwa huyu feki.
Shamba boy, yani hapo ninapokuambia huyu kaitwa kuna yule jamaa shamba boy.
Mume wangu wewe. Mbona nimemuuliza kaniambia naniliu.
Kwanza kitu ambacho hujui. Yule jamaa mwaka kama sikusema mwaka jana nisikia jamaa kabakwa.
Wewe.
Sema sasa siri yako, nisikia kabakwa yule jamaa. Na pale nasikia pale ni ameathirika.
Kumbe Mungu wangu.
Huyu shamba boy ana maisha.
Mimi nikajua basi ndo Musa Madevu.
Yuko Oman, huyu ana maisha, ana lolote. Yani hapo ninapokuambia huyo mlinzi, yani hawa kama vile yani leo alijua kama mimi leo nakuja na mtoto mzuri.
Eh.
Huyo mlinzi hapo naye pia ana lolote.
Sasa mimi nimeona salamu zimekuwa nyingi au tumesoma wote nikajua ndo Musa Madevu mwenyewe.
Afu mimi pia nimekuona pale mlango umegea namba.
Saa ngapi muda gani? Mimi nimegana.
Nimekuona, hebu acha kukataa.
Mimi aliniambia hivi anataka kuona simu yangu, natumia simu gani?
Si mwenyewe pale ana ile laptop pale mbovu, ile PC mbovu, ile laptop mbovu. Ana lolote pale. Yaani hebu nenda kwanza nyumbani kwanza.
Nenda nyumbani umeniachia hela kula.
Muone, unagawa namba tu.
Au nikale mimi.
Nakuja sasa hivi huko. Hapo ubaya ubaya, hapa kama vita. Yaani ni mke wangu mimi. Eti wewe naomba namba yako, nataka umle. Una hela, mimi sina hela. Kama vita.